Ni kweli Kajo, na mimi sikatani na maoni yako kwamba Wakenya wako ama wananchi wako na uhuru na ni haki yao kuandamana ili kutetea zile haki zao, lakini ni sawia ama ni haki tuliyoyaona baadhi ya vijana waliokuwa wanaandamana walioyatenda, kwamba waliharibu mali nyingi ya umma ikiwemo barabara kuu na mambo mengi waliharibu. Ni sawia kweli na ni haki? Ehe. Sawa sadakta. Na mpenzi mtazamaji, hayo ni maoni ya mwanahabari mwenza Kaju akiwa ule upande mwingine wa studio. Na kabla hatujatia kikomo katika taarifa zetu hapa ndani ya WAITRES Media, niruhusu nikujulishe uvumbuzi na uchunguzi niliyopata katika eneo moja hapa nchini. Katika upekuzi wa kurasa za mawazo na mafikira yangu, nimeweza kusafiri moja kwa moja hadi eneo la msitu wa Sisemi Kitu, mle mashariki mwa kusini mwa magharibi, ambapo leo hii maajabu kaandikwa na kurekodiwa katika vitabu vya historia na kumbukumbu. Kitoto kimoja cha miezi 29 kashangaza wengi, maana leo hii kimenaswa katika ile hali yake ya utukutu, kikimpasa papasa papasa komanda wa polisi kwenye mapaja na huku kikimkazia jicho la huchu. Komanda wa polisi kwa jina la Miriamu aliyejawa na hasira kutokana na kitendo hicho kakichuna, huku kakiuliza nani kakifunza hayo. Kwa ujeuri wake kitoto hicho kapinduka na kumlenga babake kwa ishara ya mkono. Mchanganyiko wa hisia za kicheko na huzuni kajaa mle ndani ofisini mwa komanda wa polisi. Swali kuu likibakia, je, ni nani aliyekuwa na makosa kati ya mtoto na baba? Tafakari.